Mtazamaji, tunaendelea kusemezana hapa kwenye Sema na Citizen tukizungumza na washauri wetu Moffat Kagwa pamoja na Musa Mwale kuhusu topic ya leo, changamoto katika ndoa. Tumezungumza mengi lakini kama ilivyo topic yenyewe ya leo hatuwezi tukamaliza yote kwa wakati mmoja, lakini labda kwa haraka haraka, swala la mauaji katika ndoa limekuwa likijitokeza mara kwa mara. Nasikia mtu fulani ameua mume wake, mtu fulani ameua mke wake, ameua na watoto kwa sababu ya mgongano katika ndoa. Nadhani changamoto ni zipi hapa?
Unajua hata katika masomo ya kisayansi utakuta ya kwamba ndio mlima ifikie mahali pa kuerupt, kumekuwa na ule msongamano sana wa pressure mule ndani. Jambo la ndoa number one linaweza kuletwa kwa sababu ya kukithiri, the pressure has piled katika ndani ya mtu na hana mtu wa kuambia, kwa sababu ndoa wakati linaanza linafaa kukua our safe haven.
Pressure imezidi, yani.
Wakati mume amekimbizwa kule nje, mke amekimbizwa kule nje, mahali ambapo anafaa kupata amani na kupata mahali pa mtu wa kumsikiza ni pale nyumbani katika ndoa.
Ni nyumbani kwake. Lakini hapo hapo kabla hujaendelea Moffat, kwa mfano unapata hizi changamoto zote huku, pressure kazini hapa, pressure mahali pako pa shughuli zako za kila siku, lakini unaogopa kwenda nyumbani.
Yes. Yes. That's the thing. Sasa unaogopa kwenda nyumbani
Hutaki kuingia nyumbani mapema, unataka kuingia usiku kwa sababu pia nyumbani kuna pressure. Umetiwa pressure hapa kazini na unakwenda tiwa nyumbani pressure.
na pale ndani kuna pressure. Na ni jambo la kusitikisha kwa sababu watu kama ni mke ama ni mume wasipokubali kusikiza, na saa zingine au nisikizi ndio unifanyie jambo lolote, kwa sababu pengine ni kazini kuna shida ama ni mahali ambapo nina shida, kuna shida.
Utafanyaje?
Unafaa tu kunisikiza so that wakati ninajitoa, ninajimwaga, na mwaga zile hisia kwako, niko relieved. Na wakati ule kwa sababu umenisikiza, umeweza kusikiza mahali ninaumia, kesho yake nitakuwa nimeamka nikiwa mtu ambaye amechangamka. Lakini unakuta wakati katika ndoa kuna shida na kuna zile pressure, na watu wanafika mahali tuliita stonewalling ama gridlocked, hawawezi enda mahali kwingine kwa sababu at the back of our minds tuna hii information ya kuwa wewe unafaa kuwa ukinisikiza, wewe unafaa kuwa kukaa chini tuelezane shida zetu.
Unaona mtu ametoka ofisi ama anachelewa kutoka ofisi, anasema anamalizia kazi fulani, ama aondoke hapo kama ni ofisi zile zinazofungwa mapema, anatoka lakini anakwenda kwenye mkahawa wa kunywa chai ama kahawa jioni jioni, atakaa akiagiza kikombe cha kahawa baada ya kingine, kikombe cha kahawa baada ya kingine, wamekaa wanapiga domo tu hapo mpaka wenye hoteli wanaambia tunataka kufunga sasa.
Anamalizia kazi fulani. Yes.
Kwa sababu anajua nikienda nyumbani mapema nitakutana na pressure. Sasa afadhali aweke pesa kidogo za kunywa kahawa vikombe kama vitatu hivi, angalau watakapofunga wenyewe na yeye aondoke, ajue akifika nyumbani basi watu watakuwa kidogo wamelala ama wamepunguza pressure.
Hata nimekuwa, yeah. Yes. Hata nimekuwa na kesi ambayo mtu analala kwa ofisi. Mtu analala kwa ofisi tu, hataki kwenda kwa bar, hataki kwenda kule kwingine, analala kwa ofisi kwa sababu ya pressure ambayo iko nyumbani. Mtu hawezi kukusikiza, mtu hawezi kukaa chini asikie hisia zako ambazo zinakuumiza. Na wakati lile jambo linatokea, Bwana Swale, hapo watu wanapokosa ushauri ndio unakuta ya kwamba vita zinaanza. Na kwa sababu mtu ume lose control of yourself and your emotions, unakuta ya kwamba unaweza kumfanyia mwenzako jambo ambalo halifai kama kuua ama jambo kama lile. Kwa hivyo ningetaka niseme ya kwamba ni vizuri watu wajue ya kwamba ndoa zetu should be our safe haven. Wakati mtu amekimbizwa kule nje, wakati kuna issue hapa, ni lazima kukuwe na jambo kama lile. Lakini haliwezi kuwa pale kama hatuko deliberate kuweza kusikiza watu wengine vile walivyo. Kuna mtu akasema ya kwamba unaposikiza mtu na unapomchukulia mwenzako vile alivyo, if you take your husband, your wife for who they are, Heshima itakuwa pale kwa sababu umemkubali vile alivyo, udhaifu wake na mengi ambayo unayaona. Lakini unakuta ya kwamba tena katika ndoa watu wanasahau kuona mazuri ya mtu. Wakati umetandiwa mabaya tu, mabaya tu ndio unaangalia, na wakati huwezi ona jambo nzuri la mume wako ama la mke wako, to a very great extent utakuta ya kwamba hata anapokuambia kitu akiwa na nia nzuri, what lands in your ears ni mambo ambayo ni negative.
Kawaida wanaangalia yale mabaya waliyofanya.
Hata jambo ambalo alikuwa amekusudia ni nzuri kwako, huwezi lisikia kwa sababu katika mawazo yako you've been conditioned kufikiria kwamba huyu mtu ni adui yangu. Na wakati unaongeleshwa na adui yako hata kusikiza husikizi.
Vipi swala la wazazi mahali mtu alipotoka? Tulizungumzia swala hilo Moffat wakati ule, kwamba mimi wakati nakuwa, kwa mfano, umeona baba na mama yako jinsi wanavyochukuliana nyumbani, wanapokwenda kuoa, na wewe unataka mtindo ule ule uliotoa kwao kwenu upeleke kwenye ndoa yako, kwamba labda baba alikuwa mtu wa kukaripia watu ndani ya nyumba, ama mama alikuwa ndio wa kukaripia mzee ndani ya nyumba, na wewe umekwenda umeoa ama umeolewa, unataka upeleke tabia zenu ulizozitoa kwenu nyumbani kwenye ndoa yako. Unadhani hilo mnalizungumzia vipi?
Kwa kweli ndoa nyingi zinaathirika na malezi au mfumo mwanandoa mmoja au wanandoa walivyolelewa. Na tumesikia mara nyingi dada zetu wakisema namtafuta babangu kwenye mume. Yaani atafuta mume ambaye atakuwa kama babake.
Kama babake na
Babake alikuwa ni mtu mzuri, alimpenda, alimfanyia mambo mazuri, mambo kadha wa kadha, ambapo haiwezekani. Kwa hiyo tusichukulie tulivyolelewa sisi ndivyo tutakavyochukuliwa kwenye ndoa.
kwenye ndoa na
Lakini pia yale kama ni maadili mema twaweza tukayaleta kwenye ndoa. Maadili ya mapenzi, maadili ya masikizano, maadili ya kushauriana, na maadili ya kuhurumiana. Mwenyezi Mungu alipotujalia ndoa alisema, najalia ndoa na naipa vitu viwili: huruma, watu wanandoa waweze kuhurumiana, na mapenzi. Wakati watu wanahurumiana, ndio maana hata kwenye kanuni za nchi, criminal law, mke au mume hawezi kulazimisha kutestify dhidi ya mwenziwe, haswa kwa masuala fulani ambapo ni criminal, kwa sababu inaeleweka kuwa huyu lazima nini ya ndoa iheshimike, ule usiri wa ndoa na ule kuhurumiana kwenye ndoa lazima kuelimike.
iheshimike na.
Sasa
Kwa hiyo ni afadhali mfe pamoja, kwamba unamtetea, unajua huyu amefanya makosa huyu, lakini unasema hata mimi najua huyu ni si mwizi, ni msafi kabisa.
afadhali mfe pamoja, lakini unasema mimi najua mume wangu si mwizi. Mume wangu si mwizi. Kwa hiyo lazima tuhurumiane na mambo ambayo yalitendeka katika utoto wetu, kama kulikuwa na dhuluma zilitendeka, kama wazazi wetu walikuwa ni watu wa fujo, tunataka tujaribu twende kupata ushauri nasaha ili zile hisia na ule msongo wa akili isiweze kuja kuathiri hii ndoa yetu. Unataka kupigwa kwa sababu mamako alikuwa akipigwa, ama unampiga mke wako kwa sababu babako alikuwa anampiga mamako. Tunaweza tukasuluhisha hayo na tunaweza tukahakikisha kuwa na kwa wale walisoma vile vitabu vya Ngugi wa, not Ngugi wa Thiong'o, Nigeria moja, Chinua Achebe, ambapo mmoja katika ile character anasema mimi sitaki kuwa kama babangu, maana baba yake alikuwa ni mdhaifu dhaifu kwenye jamii.
Chinua Achebe na
Kwa hiyo mimi nitajitahidi nisiwe kama babangu, nisiwe mdhaifu, niweze kujifunza. Na tunasema sisi huwezi kuishi miaka mingi ama umri mrefu kuweza kujifunza kutoka kwa hali yako wewe mwenyewe. You cannot learn from your own experience. Unajaribu kujifunza kutoka kwa matendo ya watu wengine ili uweze kunini.
na watu wengine na
Kwa hiyo kitu cha kwanza.
Na pengine
Kitu cha pili pia tunataka kuangalia, nataka kuguzia kidogo pia masuala ya watu kuaminiana, wanandoa kuaminiana. Na hii inaingia kwa sababu masuala ya simu imeleta changamoto nyingi kwenye ndoa, kwa sababu hatuaminiani.
Na kutoaminiana ni mumeo ama mkeo akiwa hayupo, we kuingia kwenye simu yake kuangalia angalia jumbe zingine, ambapo ile inaleta tatizo.
Wataka kuwachungulia chungulia message zake na nini
Hili swala limekuwa ni tatizo sugu hadi kwa Waislamu sasa. Kuna hata baadhi ya viongozi wa dini wametoa fatwa kuwa simu ya mwenzio kwenda kuichungulia. Wajua kwenye Uislamu tunaambiwa tusichunguzane, tusiwe na dhana. Kwa hiyo inakuwa ni dhambi. Kwa hiyo ikiwa wewe utaingia kwenye simu ya mwenzio bila idhini yake, itakuwa ni dhambi.
bila idhini yake. Umeona labda mke wako yuko jikoni amewacha simu hapa, wajaribu kuangalia angalia message, uangalie nani amemtumia message, amezungumza na nani.
Hiyo ni makosa. Nani ametumia message? Sasa
Ama wewe kwa mfano umeingia msalani kidogo, umewacha simu hapa, mke wako anataka kupekenyua pekenyua ajue ni umezungumza na nani, last call yako ulimpigia ni nani.
tunajua
Ukija huko maswali yameanza kuzuka ndani ya nyumba.
ndugu zetu
Mtazamaji, naarifiwa kwamba kuna SMS hapa, lakini ningeomba tu kwa shauri wa watazamaji ni kwamba SMS nitakazochukua zitakuwa ni za Kiswahili tu, kwa sababu hii ni Sema na Citizen. Tafadhali ikiwa unatuandikia SMS usituandikie kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu kuna vipindi vingi sana vya Kiingereza ambavyo unaweza ukapeleka maoni yako. Hapa mimi nitasoma SMS ambazo zimeandikwa kwa Kiswahili peke yake. Tunaona moja ya Joy kutoka Kayole anasema, je, ni kweli kwamba wakati hufika mapenzi yakaisha katika ndoa? Ya kwanza hiyo. Ya pili nasema inatoka kwa nani huyo? Sijui hakuweka anatoka wapi. Anasema, je, mwanamume kijana aliyekomaa anafaa kuoa akiwa umri gani? Naye msichana anafaa kuolewa akiwa na miaka mingapi? Mwingine huyu Raymond Odhiambo kutoka Homa Bay. Je, kuna changamoto ipi ikiwa kijana ameoa msichana mwenye umri sawa na umri wake? Yaani wote umri wenu unafanana, uko pamoja. Huyu ameandika composition huyu. Anasema tumeishi miaka 18, baadaye akaona pesa inamuingia vizuri akaanza madharau. Wakati sidhani kama nitaisoma hii kwa sababu kwanza mwenyewe hakujitambulisha na hatuwezi jibu simu ambayo ni anonymous. Tujibu zile tatu. Kuna moja ya mwisho tutaka ambayo mtu ameweka jina lake, kwa sababu hatuwezi soma mtu ambaye hajajiweka jina lake. Mimi nimewaambia wazi waandike kwa Kiswahili na waweke majina yao, kwa sababu sisi tuko hadharani. Hii ni Sema na Citizen, hatujajificha.
Pengine kuna kama vile mwenzangu alisema, ninapojibu hilo swali la ni umri gani mtu anafaa kuolewa, kijana na msichana, ningetaka niseme pia kwa sababu mimi ni advocate wa families.
Kuolewa na kijana msichana.
Nasema sana kuhusu familia. Tunafaa pia tujue ya kwamba na tufahamu ya kwamba sisi kama wazazi tuna jukumu ya kuhakikisha ya kwamba ndoa za watoto wetu zimeweza kuwa successful. Na tuko na jukumu gani? Mtoto hasomi kwa kukalishwa chini. Mtoto husoma kwa kuona. Na kwa hivyo vile wanavyotuona, tunavyopenda wake zetu. No wonder mtu mmoja akasema kitu cha muhimu ambacho unafaa kupea mtoto wako ni kupenda mke wako ama kupenda mume wako. Kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo atalipeleka kule kwenye ndoa. Positive things ambazo ataweza kuzipeleka kwenye ndoa. Kama vile nilisema, jambo la kwanza, of course tunajua sheria ya Kenya inasema mtu mzima ni kutoka miaka 18. Lakini pia tunafaa tuweze kuangalia kwamba je, kufikisha miaka 18 haujatimiza ule umri wa kuweza kuolewa, kwa sababu kuna mambo mengi.
Kuna baadhi ya jamii humu nchini ambazo wanaolewa wengine hata chini ya miaka 18.
Yes.
Tumeshaona masuala ya ndoa za mapema
Yes. Hiyo ni jambo ambalo halifai, lakini pia miaka 18, miaka 19 utakuta ya kwamba hata developmentally, even socially, psychologically, physically, utakuta ya kwamba yule mtoto kuna mambo mengi ambayo hajaweza kutimiza, hata masomo.
ambayo hajaweza kuyatimiza na hajaweza kumaliza shule nadhani ya.
You know, this is common sense. Ni kitu, lakini pia ningetaka niseme lile jambo ambalo nilisema, unaweza kuta ya kwamba mtu ni 30 years.
Na bado hajakomaa kuingia katika ndoa. Na ndio maana
Kuna wale wana miaka hata 35 bado wanaishi na mama yake na baba yake.
wanaishi na mama yao na baba zao wazazi nyumbani.
Kwa hiyo huyo nadhani hajanaishi na wazazi nyumbani.
Unakuta ya kwamba kuna mambo muhimu, na ninafikiria hili jambo tulikuwa tumeliongelea, tumeongea kulihusu hapo mbele. Kuna mambo mengi sana mtu anafaa kuangalia ndio ujue ya kwamba kama umehitimu kuingia katika ndoa. Na yale tumesema ni kwamba unafaa ujue ya kwamba what need ama ni hitaji gani uko nalo ambalo linaweza tu kutimizwa na ndoa. Na mtu mwenye anaweza jibu hilo swali ni mtu amekomaa, si mtoto. Kwa hivyo sitaki niseme 40 years ama 30 years ati amekomaa.
Ati amekomaa. Kukomaa sio mwili na umri. Kuhusu yule mtazamaji mmoja ameuliza ni umri wa miaka mingapi?
Sio, yes.
Je, ni sawa kwa watu wa umri mmoja? Kwa mfano wote mko miaka 20, 25 wote, msichana miaka 25 na mimi kijana miaka 25.
Ndio.
Je, ni sawa watu hawa kuoana?
Kwa kweli wanavyosema na saikolojia wamefanya research zao sijui ni lini, kuwa wanawake wanakomaa haraka kushinda wanaume. Kwa hiyo ikiwa pata watu wa umri moja, itakuwa mwanamke ako katika ukomavu wake ana miaka 5 kumzidi yule mume.
Kijana naam.
Lakini vile vile tunajua hakuna kanuni yoyote au ubaya wowote watu kuoana, wacha kuwa wanatoshana umri. Hata mume kumuoa mke ambaye amemzidi umri, hakuna tatizo lolote.
Naam, mtazamaji, naarifiwa kwamba muda wetu wa mahojiano hapa studioni ndio umekatika. Kwa hiyo Moffat pamoja na Musa, tukimalizia malizia kabisa kuhusu masuala haya ya changamoto katika ndoa, tumezungumza mengi kama nilivyosema hapo awali, lakini kuna swala hili la wakwe, in-laws, kuingilia masuala ya ndoa za watu. Tulizungumzia hapo awali masuala ya watazamaji wetu kuhusu umri upi ulio sawa kwa mtu kuoa, nafikiri tulizungumzia hilo. Je, hili swala la wakwe kuingilia kwenye masuala ya ndoa, tukimalizia kabisa
Asante sana ndugu Swale, na si wakwe tu, ila alivyokuwa anazungumzia ndugu yetu Moffat, ni kwa bahati mbaya kuwa mama ama wazazi wanataka kuidhibiti ndoa ya mwanao au mtoto wao, awe ni kijana awe ni msichana. Hawataki kuwacha wale vijana waweze kujisimamia. Wanataka kuendelea kumlea hata akiwa kwenye ndoa. Na hiyo inachangia katika kuleta uhasama kwenye ndoa. Mwanandoa mmoja anajiona ni mdhaifu, anajisikia ni mnyonge, anaona kweli anadhulumiwa. Kwa hiyo kama wazazi tunaweza kuwashauri mwanao akishaoa ama akishaolewa, mpe nasaha, lakini mpe pia uhuru wa kuweza kuishi maisha yake na yule bila kumuingilia.
bila kumuingilia. Naam.
Na si yule tu, lakini pia hata marafiki na mandugu wengine ambao wanahusika na ile familia waweze kuwapa ule uhuru wao.
Yeah.
Naam, Moffat.
Mimi ningependa kusema ya kwamba ningetaka niongeleshe wenye ndoa ya kwamba kama vile tulisema kuna aina kadhaa za kutoka. Kuna kutoka kisaikolojia ama katika kihisia, lakini pia kuna ile hali ya kutoka physically. Na ndio maana hata hii idea ya wenye kuoana, mnaoana hapa na mnaenda kukaa na wakwe zenu ama a stone throw distance ndio mahali mnaenda kukaa, hiyo ni shida. Na wanafaa kabisa kujidisconnect na influence ya wakwe zao, kwa sababu wakati ambapo kama ni kijana anaingiza nafasi ya wake zao kukuja kuleta kumwambia vile mke wako wako mume wako wako namna hii, hapo ndio shida huwa inaanza. Na kwa hivyo kuna ile kutoka kama vile Biblia pia hutuambia a man shall live. Kuna kutoka psychologically, emotionally na pia physically.
Physical ni ile sasa unakwenda unaanza kutafuta divorce na mambo kama hayo.
Yes.
Asante sana Moffat Kagwa, mshauri wa ndoa na mwanasaikolojia na pia ni mhadhiri katika chuo cha Pan African Christian University hapa Nairobi.
Yes.
Asante sana Musa Mwale, mshauri wa ndoa na familia, kwa kuweza kuja kufanikisha mada yetu ya leo ambayo ilikuwa ni changamoto katika ndoa. Shukrani sana kwa kuweza kufika studioni. Karibu.
Asante.
Mtazamaji, sasa tupate maoni kutoka kwa wananchi wa Kirinyaga na pia wananchi wa Kisumu kuhusu topiki yetu ya leo wakati tukimalizia tukitoka hapa studioni.
Nafikiri shida ambazo zinakumba mafamilia, watu wanakuwa na stress ambayo inafanya wasiweze kuwasiliana vizuri, na pasipo mawasiliano watu sasa wanakosa kuvumiliana, na hapo sasa tunahitaji Mungu na zaidi watu kuwa wanaweza kuongea na kuelewana ndio waweze kupatana.
I think first of all, the parties involved, they should sit down and then they come to a common agreement. When they come to a common agreement about the cause, some of the origin of that domestic violence, then they will know how to start and solve the problem, or maybe they can look for that party. They come and settle their issue, and then they come and settle their issue, and then they have a common agreement about that issue.
The issues of greed. Yeah. People want to take on, like when you see a family, people, somebody want to get some portions of the home's property, they want to inherit. So to me, I can say the solution here that the local leaders should come up with some responsive ways of dealing with this. Like you involve the clan who are very close.
Tumekuwa na visa vingi vya vijana kuua wasichana, ni kwa sababu mwingine anaona ametumia pesa nyingi ama hana pesa na anaona huyu msichana amekuwa mzigo kwake. Kwa hivyo sisi kama wazazi inabidi pia tuingilie, na wale ambao wanapatana kwa mtandao, ningesema kwamba si vizuri, si vizuri, kwa sababu inatakana wajuane kitabia, waweze kuelewana, kila mtu ajue mwingine, amsome, ili wakikaa pamoja wanajua kitu ambacho wanafanya.
Unapata vijana wengi saizi ndoa ni kitu kama video kwao, ni kitu kama sanaa, hawaoni ni kitu kama ni kitu ambayo inaweza ikakuwa ni ya ukweli kabisa. Ndoa imeharibika kabisa, imeingiliwa na mambo ya kishetani, mambo ya uongo, mambo ya maovu, watu wanauana, hakuna ukweli. Mpaka sasa hata wale hawajaolewa wameogopa kudhubutu kufanya ile tendo la ndoa katika ndoa zao, unapata wanaenda nje ya ndoa. Changamoto kubwa hiyo ambayo inapelekea ndoa nyingi kuharibika. Maradhi sasa yapo, yamekuja yale ambayo unaona bado tiba inatafutwa. Kwa hivyo unaona kwamba ndoa imekuwa ni kitu kimefanyiwa mzaha.